Louange et remerciements à notre Dieu.
Sifa na maksanti kwa huyu Mungu wetu juu ya uaminifu yake, juu ya neema yake na yote alifanya ndani yetu.
Si nous pourrions demander
Kama tuliweza kuuliza ni nini anisha kufanya ndani yetu,
il a déjà fait de grandes choses pour nous.
Anisha kutufanisha bintu mikubwa, alituchunga, alituongoza mpaka hapa, alitupa neno lake,
Jusqu'ici, il nous a relevés,
alitulamusha kwa neno lake, njo tumutazame ye, tumushukuru, tusifu jina lake takatifu.
regarder à lui, de louer son C'est glorieux de savoir que nous avons un Dieu tient
Ni ya utukufu kuyua kwamba tuko na Mungu ekunaheshimia masauti yake, ekunafanya ila nalakaka.
Et je crois avec certitude
Minawazia na hakikisho yote na kweli ya kwamba ule Mungu ekusawasawa na leo.
Celui qui a été,
Ana Mungu wa zamani ula alikuyakako, Lakini yekusawasawa jana, leo na hata milele.
mais il est le même. Ainsi, aujourd'hui n'est pas exclu.
Na leo tena vile vile kusawasawa.
Il a parlé à son peuple.
Alisema kwa taifa yake tangia mwanzo, alichakulia bantu
Choisi des hommes qui pouvaient porter son
bale baliweza kubeba jina yake,
qui son nom devait être glorifié.
Kupitia bo jina lake lipashi kutukuzwa na bale bantu baliifanya.
Des hommes qui le servent.
Na tamu hii wakati yetu kuna bantu bekunamtumikia, bekunatukuza jina lake.
Où sont
Saa zingine tutasema bale bantu beko wapi?
ces hommes qui glorifient
Bale bantu bekunatukuza jina lake, nanyi kule baona, nanyi kule bashikia, nana ya kule beko.
qui Et suivons les Écritures.
Tukitazama na tunafuata maandiko vile tulishikia muhima mkusanyiko ya mwisho,
Comme un Élie était là,
Eli moya alikuyakako, alishimama pale, Alitukuza jina la Bwana,
du Seigneur. Sa puissance et sa gloire ont été
na wakati utukufu yake na uwezo wake ilionekana,
Nous l'avons entendu. Il s'est Devant Dieu.
tuliishikia. Alienda alishimama mbele ya Mungu,
Je ne suis pas mes frères.
alisema, mishi shina mzuri kupita baba yangu.
Et Dieu lui a
Na Mungu alimujibu, minesha kulichungia bantu 7000 bale bakutwange magochi mbele ya Baal. 1 Roi 19 verset 4 kufika verset 18.
Cela a été certainement ainsi dans
Ile njo vile nafikaka mukila wakati na mu yetu tukunaishi.
Et je ne sais pas ce que vous avez ressenti ou
Shiwe kile mulishikia na kile muku nashikia wakati tukunashikia neno, wakati Mungu kunitusumbulisha kwa neno lake.
Nous ne pouvons rien
Ni hakika hakuna kile tunaweza kuletea au kulikaburia.
ni rien nous donner. Mais si nous le pouvions,
Sasa katuliweza au kama miliweza,
je voudrais sortir de moi et je voudrais aller
ndiweza kutoka ndani yangu nyende kwa Mungu ulalinipenda, ulalinikombola, Ule kunenyangaikia na leo.
qui prend soin de moi. Que nous tous qui écoutons
Mina wazia shebote tunashikia neno mwi wakati tunaishi,
nous vivons, considérons
tukunamuona,
et nous prêtons attention.
Tukunateka mashikio Na tunayua sema wakati na bakia mfupi.
Le temps est très court.
Leo inaweza kuwa mara ya mwisho tutashikia ineno. Leo inaweza kuwa mara ya mwisho kushikia banetupa bahati ya kumkaribia Mungu, Kuinama mbele yake.
La dernière l'occasion de nous prosterner devant lui. Puisse Dieu nous parler.
Mungu aseme sasa nasi, Mungu asemeko nasi kwa neno lake, Vile mtume Paulo anaisema.
Nous parler par sa parole. L'apôtre Paul. L'écriture avant que nous ne
Minapenda nisome andiko moya mbele ya kuomba. Andiko moya iko mwa Korinto wa pili sura 4.
Ici, l'apôtre Paul
Hapa mtume anaandikia baki anasema, Wakorinto wa pili sura 4 kumstari ya 7.
2 Corinthiens chapitre 4. Or, nous possédons ces trésors
Na hii mali tukunayo mu vyombo vya udongo, juu uwezo mkubwa
que la grande puissance soit attribuée à Dieu
iko ya Mungu ishiko yetu,
afin que cette grande puissance
juu uwezo mkubwa iko ya Mungu ishiko yetu. Mstari ya 8.
Pressés de tous côtés, mais pas écrasés.
Tunasumbuka mangambo yote, lakini tunangaika, lakini hatuchoke. Banetwangaisha, lakini hatuachiliwe. Tunonka chini, lakini hatukufwe.
Verset 10. Pourtant, toujours dans nous,
Tukibeba
Toujours avec nous la mort
Ndani yetu lufu ya Yesu mu maungu yetu, juu bujima Yesu buonekane mu yetu maungu.
afin que la vie de Jésus soit aussi visible dans notre Nous qui vivons
Kwa maana shaba tukunaishi kila mara beunitutoa kulufu njuu ya Yesu,
livrés à la la vie de Jésus soit aussi visible
juu bujima Yesu bonekane vile vile mwi maungu yetu ya kufwa.
Si la mort fait son œuvre en
Verset 12, kumbi basi lufu inatenda kazi yake ndani yetu na bujima inatumika ndani yenu.
Dans le même esprit de foi,
Verset 13, sa vile tuko na ile roho moya moya ya imani kufuatana na hii andiko, miliamini njo kwa maana milisema, na shei tunamini Njo kwa maana tukunasema vile vile.
nous parlons.
Verset 14, juu tunayua ya kwamba ula alimfufula Yesu, ula alimfufula Bwana Yesu atetufufula vile vile na Yesu
Ressuscitera apparaître avec vous
na atetupeleka mbele yake muwepo yake.
Tout cela arrive à cause
Verset 15, kwa maana yote kunafika njuu yenu, juu neema izidishwe,
multipliant sans cesse abonder les actions de grâce de
ilete mashukuru ya mingi ya bamingi njo utukufu ya Mungu. Verset 16, njo kwa maana tuchoke, hapana.
Même si notre homme
Hata kama hii muntu yetu ya inji inaribika, ule muntu wa ndani kila shiku kunapokea manguvu ya sasa.
Car, verset 17, momentané et léger de
Kwa maana verset 17, hii mangaiko ya wakati ya kupita ikunazala ndani yetu kupita kipimo yote utele ya milele ya utukufu.
éternel de Nous ne fixons pas
Njushe atuangalie kuibi bintu bikunaonekana, lakini byashokuonekana.
vers les choses mais vers les invisibles. Les choses visibles sont temporaires,
Juu vya kuonekana ni vya kupita, lakini vyashokuonekana ni vya milele.
les invisibles sont Chapitre 5, verset 11.
Chapitre 7 verset 11.
C'est donc parce
Chapitre 5 verset 11, 2 Corinthiens 5 11. Sa vile tunayua boka ya Bwana,
à gagner des hommes
tukunatafuta kuvuta watu
manifeste pour Dieu.
Na tukunaonekana juu ya Mungu, na tunawazia tena vile vile na maro yenu tutaonekana.
Commandons pas à vous,
Verset 12, hatujirekomande kwenu, lakini tunapenda kumipa ile occasion ya kushuhudia utukufu juu muyuwe namna ya kujibu kwa bala bawezi kujitukuza tu, beunejitukuza tu nju mpaka bintu vya inji aina njuu ya mambo ya manaro yabo.
de nous témoigner Perdu la raison.
Kwa maana kama tunapoteza hekima ni njuu ya Mungu.
Et si nous sommes saints dans
Sasa kama tukunaona bintu sawasawa ni njuu ya baraka yenu.
Car, verset 14, l'amour
Verset 14, juu mapendo ya Kristu inetusonga
guidé par la conviction
juu tuku na hii hakikisho moya njo alikufa njuu ya bote, kumbi bote balikufa
pour tous, sont et ils sont morts.
Na balikufa Na ye alikufa njuu ya bote.
Il est mort pour tous. Qui vivent ne vivent
Verset 15, juu bale bekunaishi bashishi njuu ya bobo benyewe, lakini baishi njuu ya ule alibafuia na alifufuka njuu yabo.
Nous ne connaissons plus personne.
Verset 16, kuanzia hapa sasa tuye muntu hata moya mumwili, hata kama Kristu tumbuya mumwili, hapo sasa tumuyue tena vile.
Et en Christ, verset 17.
Verset 17, kumbi basi kama muntu yuko ndani ya Kristu anakuwa kiumbe kipya, bintu ya zamani binapita, Tazama mambo yote yanakuwa ya sasa, na yote hii ni kazi ya Mungu ula alitupatanisha naye kupitia Kristo,
Toutes choses sont devenues nouvelles. De Dieu Il nous a confié le ministère de la
alitupa utumishi ya upatanisho. Verset 19, kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo na alipatanisha ulimwengu naye muwe, ashikubabalurie makosa yabo, lakini aliweka ndani yetu neno la upatanisho.
réconcilié le monde pas leur transgression mis en nous Verset 20.
Verset 20,
Pour Christ que nous parlons comme ses
ni njuu ya Kristo tukunasema sawa bala alituma, njuu ni kupitia shee Mungu kunaonya.
Supplions au
Tunamisi mu jina la Kristo mupatanishwe na Mungu.
avec Dieu. Il a péché pour nous,
Verset 21, yeye alijifanya kuwa zambi, Alijifanya kuwa zambi ula shikuyo zambi, Juu shie tukwe ndani yake uhaki ya Mungu.
pour nous, pardon. Point connu le péché.
Tushimame njuu ya kuomba.
Père céleste,
Baba aliye juu, pamoja tunakuwa mbele za uso yako mwi wakati, o Mungu, tunakushukuru njuu ya neema yako na uaminifu yako, o Bwana, na kusihi juu ya neno lako ya upekee unetupa mwi wakati tunaishi, o Bwana.
dans lequel nous Tu ne nous l'as pas seulement donné, révélé, ô Seigneur.
Au kutupeo tu, Lakini unitufunulia yo tena sa mkate ya bushima, Bwana, sawa ushuda, o Mungu.
Pain de vie, témoignage, ô Dieu. Je te prie, Seigneur Jésus,
Nakushukuru na mimi nakuomba, Bwana Yesu Mwokozi wangu, unipe, utupe shebote neema hii neno itumike na ifanye ndani yetu kenye uliitumia. O Bwana, tushimame sawa washuda batumishi yako bamitume.
Comme témoins,
O Bwana, tunakushukuru Bwana Yesu Kristo vile ulijifunula na unajulisha jina lako, o Bwana, vile unasema mwe wakati yetu,
Seigneur Jésus, connaître ton nom, ô parlé dans notre temps, nous avons pu reconnaître que le
tunavumbula kusema wakati, tunavumbula wakati na saa kusema ile utarudia inakaribia. O Bwana, tunakushukuru
par une folie, la folie de la
vile kwa majimu ya mahubiri
tu nous as libérés,
unetufungula, unetukombola, unetupa hakikisho.
la certitude, Mon Sauveur.
O Mwokozi wangu,
Remercions
tunakupikia aksanti na tunaweza kuisema saba mitume, kama tunapoteza akili ni njuu yako Bwana, kama tuko na akili kumzuri ni njuu ya neno lako Bwana. Tunakupikia aksanti na kuomba Bwana, uendelea na kutufanyia neema, utulamushe na inua jina lako. Tunakusifu na tunatukuza jina lako takatifu mu jina la Yesu, amen. Tuikale.
Que le Seigneur soit remercié pour sa grâce,
Kwa Bwana mashukuru juu ya neema yake, vile anetuchunga baminifu na vile kunetukinga.
Mais c'est par sa grâce que nous y serons.
Aina kwa she benyewe kwa nguvu yetu, lakini ni kwa neema yake tutafika.
Celui qui jusqu'à la
Tuku na hii malako ulatakankamana mpaka na kumwisho, ni ule njo atapata taji.
Et par la grâce de Dieu,
Kwa neema ya Mungu
nous avons été prédestinés à contempler sa gloire.
tulitayarishwa Kuona utukufu yake
Sans aucun mérite,
pasho kustahili,
par sa miséricorde.
Lakini tu kwa buruma yake.
Nous avons déjà entendu
Tunaisha kushikia masauti ya mingi ya Mungu,
et je me suis dit en moi-même,
na miliweza kusema ndani yangu,
il n'est certainement plus nécessaire.
Haina tena na mafaa kubiri.
Après tout, ce sont des épîtres que des hommes de Dieu ont
Juu hii mabarua yote ni batu ya Mungu jo baliandika. Nikifikiri Paulo
qui était si connecté avec Dieu,
alikuwa mwenye kuungwa, mwenye kupatana na Mungu,
qui a écrit sur base de cette connexion avec
aliandika vile alikuwa anaisha kupatana na Mungu. Pale minaweza tena kukumbuka kusema ilikuwa ni njuu na shie atupatanishe na Mungu.
pour nous mettre J'ai l'impression
Niko na zani ya kwamba aba bantu bote ba Mungu balikuwa bene kuungwa na Mungu,
connectés avec Dieu et qu'ils ont reçu la parole connexion avec Dieu.
balipokea neno Kufuatana na vile balikuwa bene kuungwa na Mungu, na hii neno baliandika
Afin que nous puissions la lire et l'écouter, nous aussi avec comme un cirque
juu shie tuisome, tuishikie, juu na shie tupatane na Mungu, tuko bene kuungwa na Mungu. Inakuya saa Inakuwa sawa ni kiviringo kene kuunga juu Mungu alipanga bintu na alitayarisha byote kwa neno lake,
divin. Cycle est très ordonné, déterminé ne changera jamais.
Haitabadilikaka Kamwe.
Jamais. Mais ce qu'il a dit demeure.
Lakini kila alisema kio kikuna dumu lote.
Ces derniers jours, une pensée
Hii masiku kuku wazo moya
commencement des Actes des Apôtres me touche.
Vile bintu bilianza Matendo ya Mitume ilinigusa.
Dieu
Ni wazo hii kusema ni Mungu jo alianza kuongeza kukanisa Bale bote balianza kuamini.
qui était sauvé. Acte 2, verset 40.
Hii ni Acte 2 ku verset 47.
Dieu ajouta.
Hii museme kusema ni Mungu jo alianza kuongezaka kukanisa, tukunaungua
Vers l'heure
Ile wakati ile, ile saa ile Mungu Yemwa aongeze, aina wei mi tuongeze fulani au fulani tuletee, lakini Mungu ye Aongeze.
C'est le moment où Dieu ajouter. Puissions ajouter ajouter. Il peut nous utiliser.
Anaweza kututumia we na mie, lakini inafai kwe ye Enjo kunaongeza.
Il faut que ce qui ajoute. L'Église de Dieu ne construite
Kanisa ya Mungu hawezi kuiyenga au kuiyenga modeli ingine.
autrement. Peut être construite en appelant
Na uweze kuyenga nkunji ya bantu mukuita kuyaja bantu bakuye kule pa ile fwashi na bantu banaweza kuyala sana,
puis tout à coup aussi devenir petite.
Kisha wale bantu bote banaisha kana bakika kaloko banakia kiloko sana, lakini kama Mungu yenje kunayenga
Alors on ne bâtit pas en vain.
pale hakuna kuyenga mubule, na bale Mungu anaongezaka haina kuongeza mubule, ni balote banabakiriria.
C'est une chose Que l'Église de Jésus
Mina wazia kanisa Yesu
est ajoutée membre
bamemba memba ni Mungu mwenyewe njo anikalaki kunaongeza, anaongeza huyu, anaongeza huyu, bote bekunaenda kueneana, mpaka vile ndugu Branham alisemaka mzuri sana,
la parole déjà depuis longtemps, depuis tant d'années,
asema kuna kawia sana, kuna miaka yote niko mujamaa,
et je ne suis jamais entré dans la famille,
mishi kuingie mwi jamaa,
mais j'y suis né.
Milizalikwa mwi jamaa, Milizalikwamo.
J'y suis né. Et il fait ensuite référence à l'Église
Sasa analinganisha mambo na kanisa ya Bwana, Sema.
dans le royaume de Dieu,
Kuzalikwa mufalme ya Mungu, kuzalikwa mukanisa,
puis dans le corps du
bana kuingisha mumwili ya Bwana. Mungu
ajouta
alianza kuongezaka
ceux qui devaient être sauvés.
bale bote balipashi kuokolewa. Iko mu Acte 2 verset 47.
Nous devons
Na kama sasa kumwisho, kama binapashi kwa sa kumwanzo, kumbi tongoje Mungu yaongeze tena
pouvons nous attendre à ce que personne qu'il ajoute
sana bantu bale yatongeza
connaîtront une transformation.
Batabadilika, batakuwa bene kubadilika.
Et je souhaite cette transformation
Mina takia kule kubadilika kwa maandiko kufuatana na baminifu ba kumwanzo ikuye kwetu shebote, kwa kila mmoja wetu, juu kama tuku wazi wazi Shebote tunapenda kushimama mbele ya Mungu.
devant Dieu. Simple fait d'assister au service divin,
Kuya tu kumakutano bule, kushikia neno
d'écouter la parole, ne nous aura servi à si Dieu ne peut faire ce qu'il a décidé,
aite tusaidiaka kitu kama Mungu ashifanye kila alibeba mpango wa kufanya.
Alors
Kumbi basi bile byote tulishikia na byote bili bilikuwa ni mubule, tulipoteza wakati yetu mbule,
a été vain. Pu perdre temps autrement. Nous tire, nous attire.
lakini kukintu mwa kikune tukokota, kikune tuvuta.
Pourquoi cela nous attire?
Jua nini kikune tukokota?
En nous
Ni roho ya Mungu ndani yetu yo njo kune tukokota pale peko sauti ya Mungu, pale peko ne yubiri.
Pensons aussi à l'histoire
Na pale tunakumbuka habari ya huyu mwanamke huyu alikuwa mweushi, alikuwa kawaziwazi.
si honnête,
Kuko bantu kiloko jo banasemaka kweli.
Plus loin d'être ce
Alishuhudiaka nasema shia kwa kile mi napenda, lakini kintu moya shina tena kile milikuyaka samani.
que j'étais. Et elle a fait confiance à Dieu
Ile alitegemea Mungu kusema Mungu atamaliza yote.
de nous.
Njo paka vile nafika kwetu shebote tuku wazi.
C'est là ici aujourd'hui.
Na kama Paulo aliweza kushimama hapa leo, alipashi kuandika ile aliandika wa Filipino, nasema shiwazia kwamba minesha kuishika kufuatana na Philippiens 3 verset 13.
Exactement ce qu'il a écrit. Il ne se tiendra pas ici avec
Asitashimama hapa na kiburi sana na sitangalia bantu sana pita bote kusema ndio mwe sasa munafikia wapi, mi na mimi niko wapi?
Il se montrerait tout aussi humble, tout
Hapana. Atakuwa mnyenyekevu, atakuwa kushuka
était en ce temps.
kila alikwaka mwile wakati juu kila atakikuwa na leo, na atasema mishiwazia kusema misha kuishika, lakini niko nakimbia nja kuishika juu na miye
Aussi aujourd'hui. Si j'ai été par le Christ.
Kristo anesha kunishika, Kristo Yesu anesha kunibamba.
Et ça, En fait, le point capital
Na Hii njo mambo munene, njo mambo munene juu na mii Banesha kunibamba kwa Yesu Kristo.
que moi aussi saisi. Se précipiter sans avoir été saisi
Kuingia mumbio kama baya kukubamba kumkono Hautafika.
au but. Mais si par la
Lakini kama kwa neema ya Mungu
véritablement été saisi par Christ,
Kristo bya kweli anesha kukubamba muroho yako,
alors il nous attire et alors il agit cœur et ne s'arrêtera pas avant que nous ne soyons.
kumbi pale atakukokota, atatenda muroho yetu, Ashitashimamisha mbela wewe ni yani asitebiachia mukachikachi. Mimi nawazia wakati tukunelangara shiwote na huzuni, tukunasema Bwana, hii mambo itafika je?
De grande tristesse et que Mais si nous regardons au Seigneur, nous recevons une nouvelle force.
Kama tunamwangalia Bwana, Tunapata nguvu ya sasa.
Il est bien de regarder parfois à soi-même
Ni mzuri kuliangalia we moya ni njuu ulivumbule huku nani kusema unilivumbula sema kupake tu ya mvumbi na itarudia kwa mavumbi Mumwili.
ce que nous sommes. Voilà la poussière, selon la chair. Que nous puissions regarder à nous et que nous puissions ensuite réfléchir sur ce que Dieu a fait de nous.
Tuliangalie kisha tufikiri pa kile Mungu alifanya ndani yetu. Pale munasema Atone mambo ya kabaida.
Pas encore grand-chose. Dans 1 Jean chapitre 3,
Jean anaandika mu 1 Jean 3 sema hapa sasa tuko batoto ya Mungu, kile tutakuya kiaonekana, lakini pale ataonekana Tutafanana naye.
enfant de Dieu, lorsque cela nous serons semblables. 1 Jean 3 verset 2. Nous devons
Ni 1 Jean 3 verset 12. Tunaweza kumwamini, tuichike ni neno la Mungu.
Chacun de nous
Munayua kila mmoja wetu
en confrontation avec soi-même
anekalaka aneliangalia, anejiuliza, anatafuta na kumuuliza Bwana, inenifikiaka na mimi mara kila mara niko namwomba Mungu anisamee, Mungu anyurumie kutujana.
Mais je lui ai dit,
Milimuonesha kama anapata muntu ashokuamini
un incroyant un cœur de pierre
na roho ya maibwe sawa ya baaminifu,
qu'il me fasse savoir croyant.
anioneshe Huyu washokuamini kuwapi. Munaelewa ni nini nataka kusema?
Parfois,
Mara mingi Tukunasema juu ya kulichokesha.
avec le découragement.
Mungu anishikiaka,
Il ne va pas tout mettre sur la balance, mais il va prêter attention.
ashiteka yote pa kipimo, Lakini atateka mashikio, anayua ni njuu ya nini tukunaomba, Ni njuu ya nini tukunasema ile tunasema.
Nous disons. Légèreté,
Haina tu kwa michezo, ni njuu pamoyo wetu tunahitaji wokovu yetu na wokovu ya bale Mungu alitupa.
Dit,
Paulo anasema nikunatumika na hodari juu ni présente kila mmoja wenu kamilifu ndani ya Kristo.
avec ardeur, En effet, il ne s'agit pas seulement de devenir croyant,
Juu mambo haina tu kuwa mwaminifu, lakini kufika.
Et ainsi Dieu nous fera certainement la grâce.
Na Mungu atatufanya neema
Et à travers toutes ces leçons,
kupitia ima mafundisho yote,
donnera un cœur comme le sien.
Atatupa roho saa yake,
Que nous puissions compatir avec les autres, les comprendre et intérieurement être avec
tuanze kushiriki kubengine, kubashikia na tokea ndani kuwa nabo pamoja na roho moya.
désespoir. J'ai lu qui me concerne.
Milisoma leo neno moya ininiangalia mi inituangalia shebote.
Tant que c'est la parole de Dieu,
Hii ni neno la Mungu.
ça nous concerne et ça nous
Sa vile neno la Mungu shebote ni yetu, initugusa shebote.
Alors elle est bonne.
Kumbi ni ya mzuri.
Dieu n'a plus rien
Kama neno la Mungu haitufundishe tena kintu, haitoneshe kitu, ni kusema kumbi tunakuwa mwali ya mubaya.
Tiré de Jérémie 21,
Kuku andiko mwa milipenda kusoma mu Jeremie 21 verset 8, utonesha babantu, Ndivyo Bwana anasema,
dira à ce peuple, parlez le Seigneur. Sachez que
muyuwe kusema
je vous laisse le choix
mine miachiria muchakule
conduit à la vie
katikati ya njia inayopeleka kubujima Na njia ya lufu.
de la mort. Seulement ce seul verset.
Mpaka tu verset moya.
Ainsi parle le Seigneur.
Ndivyo Bwana anasema, muyuwe mine miachia muchakule mwe benyewe
Que je vous laisse le choix entre le chemin conduit à la mort, à la vie, pardon,
katikati ya njia ile kunapeleka kulufu, njia kunapeleka kubujima Na njia ile kunapeleka kulufu, muchakule.
Dieu laisse le choix.
Mungu anacha we mwenye chakula. Kuku njia munene na kinjia kembamba.
Le choix
Mungu anacha bantu bo benye bachakule.
Bien que celui
Tunayua mzuri si ule ye Mungu alichakula atachakula mzuri kufuatana na buteule,
Et ça, c'est une
kufuatana na uchaguzi. Na hii ni hakikisho iko na kankamisha imani.
Une parole
Hapa nilisoma neno moya
péché
hii bananjika manzambi tangia mwanzo mu Jeremi 9.
Pire registre
Hii njo kitabu ile bananjika manzambi ya mubaya sana. Ni saa ya maombi, shibote tunapenda tuiname mbele ya Mungu. Mu Jeremi 9 verset 2. Oh, kama milikuya na nyumba mbali mujangwa, ndipashi kuacha bantu yangu, ndipashi kubakimbia juu bote ni basharati, ni nkunji ya bantu basho waminifu, malurimi yabo bekunenyolosha sawa mishale.
Ils sont tous troupe na C'est par le mensonge et non par la vérité.
Ni kwa bongo, haina kupitia kweli, njo banakuya bekunaongoza banatawala mumkini, juu bubaya yabo kupaka naongezeka.
Mais ils ne me connaissent pas.
Lakini Abaniyuwe.
Ainsi parle.
Ndivyo Bwana anasema.
Verset 4.
Versi yake 4, kila muntu asopoke na rafiki
Chacun prenne garde et ne fait confiance à aucun frère.
Ushitegemee nduku hata moye, juu kila nduku enatumia bongo na kulongofya,
Chaque frère pratique le et chaque ami
na rafiki yote eko nazambarisha bongo,
Ils se trahissent les uns les autres et aucun ne dit.
beko na towana, Hakuna ule kunasema kweli.
Ils ont habitué leur langue
Banazobelesha lurimi yabo kulanda, banazobelesha bongo lurimi yabo, Beko nafanya nguvu bafanye bibaya, Hakuna namna yabo kufanya.
à mal de mal agir. Ne peut pas faire autrement.
Verse 6, bubaya yulu ya bubaya, nyoka nyoka yulu ya bunyoka nyoka, Habapende kuniua.
Me connaître. Ainsi parle.
Ndivyo Bwana anasema.
Verset 7.
Verse yake 7, njo kwa maana
Ainsi a parlé
Bwana anasema hivyo wa majeshi, Sopoka,
Prends garde. Je les fondrai, je les purifierai.
Tebasungulisha, tebasafisha, Juu
Pourrais-je faire autrement avec la fille de mon
tafanya je na huyu binti wa taifa yangu?
Verset 8.
Verse yake 8, lurimi yake ni mushale ya nsumu, masauti ya bongo, beko nasema na sauti ya bupole kwa jirani, lakini muroho beko na mutekea mteko.
À son prochain, on lui tend un Verset 9. Laissez Une telle chose
Verset 9. Sasa mitacha maisha hivi tu pasho kuyapiza ndani yapo, Ndivyo Bwana anasema.
parle. Ou ne devrais-je me venger d'un
Au shinafai nilipishe kisasi bantu baivi? Pengine kushimamia hapa,
On pourrait continuer la lecture.
Tunaweza kuendelea na kusoma.
Et si nous lisions dans le prophète
Kama tunasoma mkitabu ya nabii Michée na baprofeti bengine,
nous pourrions voir un contenu si
tunaweza kuona mambo ya hivi Ile
nous interpelle. Amen.
inetufika.
Il me tient véritablement à cœur aujourd'hui
Paro leo
que nous nous assis ici,
niko na hii mambo hii, tushikwe tu bene kuikala bule hapa,
ayons les pensées en pensée,
tuanze kuwaza kusema jo vile hii inabamba ule, inabamba ule, hii inabamba ule dada,
oui, celui-là, mais que Dieu puisse nous
lakini Mungu atufanye neema, tuseme: Bwana, Eske ni mie?
Seigneur, est-ce qu'il s'agit de moi? Est-ce que cela s'applique à moi?
Eske hii ni mambo yangu?
Suis-je un frère ou ne suis-je
Eske niku nduku au niku faux frère?
De Dieu ou non?
Niku mtoto wa Mungu wa bya kweli au hapana?
Est-ce que je tends un piège
Eske niku nateka miteko kwa bengine au shifanyaki?
Qu'avec toutes ces paroles,
Na hii masauti yote, ikwe nini ile inatuonesha
importe ce qu'elles nous disent et dans quel domaine Nous sommes touchés.
Na inakubamba pa kintu kani?
Perfidie, au mensonge et à la
Kutoka mu majimu, kutoka mu bongo.
Est une flèche mortelle.
Verset 7 banasema lurimi ni mushale ya nsumu, ni yangu lurimi au ni yako? Hii mambo njo nafanyaka au ni wewe njo ile unafanyaka? Verset 4 kipande kia pili, se kila nduku we kuna landa na kulongofya na rafiki wote kuna zambarisha bongo.
N'est-il donc plus un ami?
Donc, rafiki hana tena rafiki, nduku hana tena nduku.
N'est-il plus un frère? Ne peut-on plus compter sur
Hatuwezi tena kucompter yule hapa pengo nasema ni batoto ya Mungu.
Temps sommes-nous arrivés?
Ni mwakati kani tunafika? Niko nijiuliza ile mambo hii magharibi, tuko nijiuliza, tuko nijiuliza hayo kila mtu.
Nous nous le demandons. Est-ce le temps dans
Eske njo wakati mule tukunaisha sasa? Banasema hapa
Très mauvaise expression.
ni msemeo moya ya nguvu, banaisema hapa
Il se donne la peine. Il s'efforce.
Bekunafanya nguvu, bekunangaika njo kufanya bubaya.
Il est écrit sur violence. Ici,
Banaisema hapa
ils se trahissent les uns
bekunatoana, bekunajitoa, bekunatoana, hakuna ule kunasema kweli, banazobelesha lurimi yabo bongo,
que vérité. S'efforcent des mal agir.
Bekunafanya nguvu, bekunajitoa bafanye bubaya.
Mal agir.
Nguvu kani nyewe ya kufanyaka paka bubaya?
Tel effort.
Ile nguvu ikunasaidia kumbi nini?
Servir.
Ikunasaidia nani? Ikunasaidia nani? Ile ikunakoseana tu. Ni mwakati kani kumbi tukunaishi? Banasema tena kisha ku verset 4, Abawezi kufanya vya kuachana.
Peuvent pas faire. Ces mots aussi sont significatifs.
Hii masauti na yo kuna maana sana,
On le saisir.
vile atuishike hapa tukuneshiki abana na modeli ingine akwezi kufanya.
Ils ne veulent
Aya nasema abapende kufanya, abaweze kufanya vya kuachana bya bo njo muhali mule beko, abawezi kufanya vya kuachana na ile maisha,
pas faire opposer à cette chose.
Njo mule beko, hakuna kingine banawezi kufanya.
Situation terrible.
Ni hali ya mubaya sana.
Que Dieu nous préserve.
Mungu atukinge,
Que cela ne s'applique à personne.
Hii ishifikie muntu hata moya hapa. Mungu anisaidie, Mungu atusaidie shebote, tuliangalie murikalashi ya neno lake.
Il est dit ici, verset 4,
Banasema hapa ku verset 4,
et chaque ami
kila rafiki ekunazambarisha bongo.
Autrefois, un ami était
Zamani rafiki alikuwa rafiki, nduku alikuwa nduku.
Dans quel temps est-ce que nous
Ni mwakati kani tukunaishi?
Même l'ami se livre à des calomnies.
Na rafiki anaanza naye kulongofya, ekunatosha bongo.
On peut se confier peut-être un peu plus à un ami qu'à une personne.
Unaweza kutegemea rafiki kuliko mtu wa mbali. Sasa unashituka pale, sema kumbi huyu rafiki ana rafiki tu.
Oh Dieu, dans quel temps?
Oh Mungu, Ni muwakati kani tunafika?
C'est un mauvais
Ni wakati mubaya,
et un très grave temps,
wakati ya kuharibika sana, ni mawakati ya mwisho.
les derniers temps. Dieu s'accomplit.
Na hii masauti yote ya Mungu iko inatimizwa muma namna yote, tuipende hawapana,
Cela ne nous est pas demandé.
ila batuulizeyo yote iko natimizwa.
La fin du verset 5, c'est de mal agir.
Mwisho wa verset 5, bekunafanya nguvu batende bubaya. Mungu hapa ashioneshe bapagano au bashokuamini au bajinga babarbara. Mungu akunaonesha taifa yake.
2.
Anasema ku verset 2, kama milikuwa na nyumba ya mbari mchangwa, nipashi kuacha taifa yangu, nipashi kubakimbia, lakini ashiwezi kuacha, ashiwezi kutukimbia.
Si j'avais un refuge de j'abandonnerais mon peuple. Il ne peut pas abandonner. Violence après violence.
Bubaya kwa bubaya, bubaya kwa bubaya. Verset 6, nyoka nyoka yula nyoka nyoka abapende kuniua, ndivyo Bwana anasema.
Verset 7.
Ku verset 7, Kisha anasema njo kwa maana ndivyo Bwana wa majeshi anasema, sopoka, Tabasungurisha, tabasafisha.
Je les fondrai. Comment pourrais-je faire autrement avec la fille de mon peuple?
Kwa maana Tatendea kumbi vya kuachana je na binti ya bantu yangu? Lurimi yake ni mshale ya sumu, bile unasema kukinwa ni masauti ya bongo.
Gentiment,
Kunasema na bupole kwa jirani, lakini muroho muli ni muteko bia unateka.
Qui s'attend à ça?
Ni nani anekalake kuna anaonaka sema mambo ya hivi na utamfikia nani anekalake kuna wazia sema njo mambo ya hivi kunafanyika? Hakuna mtu.
Mais chacun ne croit quelque chose de l'autre qu'il est lui-même. C'est-à-dire ce que nous
Hii mtu kunaweza sema ni bengine juu kile kuna kile wiko njo kile utaweza sema njo kile bengine beko. Ni kweli, hii ni kuwazi wazi. Hii magharibi haina mambo ya kusumbulia. Hii mambo hii magharibi tukuna samo ya kuomba ni maombi, shiwezi kuwazia mwingine ili kile mie michiwezake kufanya.
Il est dit ici au verset
Banasema pa verset 8 Beko nasema na upole kwa jirani, muroho na kuweka miteko.
parle gentiment à son prochain.
Verset 7, fwashi yote pale kinwa na roho abipatane abiseme museme moyo pale kinwa na roho abina mukimoyo, ni kusema na Mungu na sauti ya Mungu aona nayo. Jo kwa maana she bote tunapashi kushuka mbele ya sauti ya Mungu juu tuambatane naye, tuambatane na neno lake. Verset 9 anasema mitacha mambo hivi pashoku ya piza ndani yapo.
De la défaillance d'un individu.
Hii haina mambo ya nkosa bule ya muntu bule.
Des uns contre les autres.
Hii ilikuwa ni mambo ya vita ya bantu hapa banakombanisha hapa, ilikuwa ni mambo ya nduku analongofea huyu, huyu anakombanisha huyu hapa.
Entre les uns et les autres.
Banaonesha namuna bantu balianza kuikala banaitondola mu 90%.
À 90. Et c'est en fait la en tant que
Njo mafundisho tunapashi kupokea sabaminifu,
vivre en communion avec Dieu.
Kuishi mumoja na Mungu na kuishi mumoja,
C'est une communion
kuishi mumoja bamoya na bengine ni umoja ya Roho Mtakatifu.
Il y ait un frère, un
Sasa kumbi nduku au rafiki na roho na sauti kama inatoka itokee muroho, kushikue muteko, kushikue tena munayoya namuna kani banatekaka miteko.
du cœur
Milianza kuifua mine ifanyaka kunyumba na mpori.
Une fois pour attraper les renards,
Nditekaka mteko njo kubamba bambwewa, kisha miteko tu kuteka njo bakubamba bampanya. Mimi na namona kuteka miteko minene na tuma miteko tuloko na bengine nabo namwe munayo namuna banatekaka ile miteko.
Comme ceci,
Na hapa banasema mambo ya miteko mwineno. Mungu atukinge mambo ya ile mamiteko ile. Ule anapenda kuteka njo abambe mpanya, enda teke. Kama anatafuta kuteka juu bambe mbwewa, teka. Lakini sasa ole kwa nduku ule anaweka muteko juu nduku yake haifi mwile muteko. Ole kwa ule nduku, mambo ya hivi ishikafikake. Mungu anapenda asafishe, atakase taifa yake kuanzia paka na mijiji kunyewe.
Ne commencera pas par ton costume
Mungu ashitaanza na nkochi yako au yangu. Mungu ataanza na roho yako na yangu, na utakaso itanzia ni muroho, itabamba sasa biote hivi, na kumwisho itaonekana kanisa ya shotaka ya shokikunjo mukweli ya Mungu hapa pa dunia, bale baliitwa kutoka kwa neno la Mungu baini kunawa mudamu ya mwana kondoo.
Cela doit se produire.
Ile napashi kufika.
Il n'est pas possible que
Haiwezekane hii maisha ibakie paka hivi mpaka na kumwisho, Lakini Bwana ye ashikire kubuluma taifa yake.
que le Seigneur. Croyez-vous tous que Dieu
Eske munaamini mwembe utasema Mungu anaweza kutubadilisha? Yemo anaweza kuongeza sao kanisa bale bote banaokolewa,
Et alors, nous nous tenons debout
na pale tutashimama imara sa muntu moya na tutaombeana sasa bamoya na bengine, tutamini njuu ya bengine, tutasaidiana bamoja na bengine, tutakuwa barafiki bakweli, tutakuwa banduku bakweli, Tutaendelea pamoja kumbele na msaada ya Mungu.
Lorsque j'ai lu cette parole,
Wakati ndisoma hii neno, mupoteza yangu tumaini mwili mfikiri
vous imaginez c'est passé en
yote iliwezi kufanyika ndani yangu, lakini mimi najua kwamba wakati Mungu kunasema mwina muna wazi wazi, neno lake kuniingia juu kumakari kupita mpanga ya kuwiri, iwe kunatenga roho na roho, iwe kunatenga nafsi na roho, iwe kunatenga mfupa na vya mfupa.
Je sais que lorsque Dieu a fait en toi.
Na pale bile Mungu alifanya ndani yako na ndani yangu biko naonekana peupe.
Une flèche.
Na pale lurimi yako haina tena mshale ya sumu.
Parole.
Pale sasa mu masauti yako hamuna tena muteko,
Il n'y a mais il y a véracité, sincérité.
lakini muku kweli, muku waziwazi, muku uaminifu.
Et nous avons alors la nature
Na pale tunakuwa na mwikalio na mifano ya Bwana wetu.
Lui a tendu des pièges.
Munayua mzuri asema bali muteka miteko sana mara mingi, balianza kumkulia kwa masauti, ikuye kumasabato, ikuye njuu ya iki au kile, balianza paka kumuteka, lakini ye ashikukose muntu hata moya.
On s'en prenait à lui. Le sabbat, pour le sabbat. Traversé, il a continué son chemin.
Aliendelea safari sankondolo,
Tous mal.
alipenda Bote balipenda kumfanyisha bubaya. Ye aliendelea njia mpaka Golgota. Tumufuate mwile njia Bwana na Bwana wetu kusema Bwana, hii sauti ni sauti ya sho mchezo. Verset 3 anasema bekuna weka malurimi yabo sawa mishale, ni kwa bongo aina kwa kweli. Oh, Mungu kunasema na bantu yake, eri bantu bale anaweza kusumburisha, eri bale banapokea masauti ya Mungu, eri ule Mungu anaweza kumufundishako,
Peut révéler la parole.
ule roho inaweza kumfunulia kwa neno.
Tirer sur la
Eri ule muntu ekuna vutwa ku mahubiri, mahubiri kuna muvuta. Eri ule muntu ekunechika musaada.
Nous retirons.
Kama lakini tunakatala, tunafuchama, tunalofu, mine mionyesha ila itendeka.
De l'église du Nouveau Testament
Kuyenga kwa kanisa ya Agano Jipya
n'a pas été laissé
abakuyache mu mikono ya Paulo au ya Petro au
aucun homme de Dieu.
mikono ya muntu mwa wa Mungu. Mungu alionyesha banafunzi yake asema, mwende mu dunia yote, mufundishe, mubiri, mubatise. Bile byote alibonesha, lakini ashikoneshe muntu hata moya kusema ayenge kanisa. Ye alisema ye mwanjo ateyenga, sema we yenga na ufulani akayenge. Hapana, yeye alisema mimi mitayenga kanisa yangu na milango ya Hadesi haitaweza kuipomona. Iko Matthieu 16 verset 18. Ni Bwana njo kuna yenga yake kanisa, ye njo kunaongeza bake. Na kama balituzala mwile kanisa, kama balitubatiza mwile kanisa, kama banasha balitongeza kuile kanisa, ndugu na dada, kumbi tuku bamemba ya mwili ya Yesu Kristo, na kweli ya Bwana wetu, ya Mungu wetu inaisha kutuingia pale, lurimi yetu
Nous y avons été véracité multipliera, glorifiera
itaanza kuonesha, itaanza kuzidisha mpaka utukufu yake.
Il en sera comme au jour des apôtres.
Itakuwa sa masiku ya mitume.
Ne les entendons-nous pas chacun
Shitukune bashikia bote beku nasema mu malugha yabo, beku nasema matendo mkubwa ya Mungu. Mu Matendo Mitume 2:11. Eske kulikuwa anasema mambo mwingine? Eske kulikuwa ule aliweka lurimi yake aninyolosha sawa mushale, au ule alisema bongo sawa mushale ya sumu?
De Dieu.
Hapana, balikuwa bene kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho ilianza kuvuya na ule roho yake inayala juu ni kwa utele ya roho jo kinwa kiko nasema na leo, kufuatana na Luke 6 verset 45. Hawezi kumulandia kinwa juu kinwa iko nasema ni paka bila bikumuro. Hawezi kulilanda we moya au kulanda bengine au kunilanda mimi, hakuna ule anaweza.
Nous voyons qu'au commencement,
Tunaona sema tangia mwanzo roho ya Mungu bujima Yesu Kristo ilikuwa ndani ya bale baliamini.
Mis en premier plan.
Baliyua ni nini ilifai kuanzia hapo, banayua ni nini Mungu alibafoneshia, balijitoa mkazi yake, balijachiria mikono yake na Mungu alibatumia.
Et Dieu les a utilisés.
Minawazia Mungu anapenda kufanya mambo moya moya leo. Ni sauti inetufika muroho, ni sauti banakuonesha we na mimi, Na hii sauti haitarudia bule kwa Mungu, itafanya kinye Mungu aliitumia hii magharibi.
Ne retournera pas vide.
Amina.
Prions.
Tuombe.
Seigneur, je te remercie de tout cœur.
Bwana, nakushukuru na roho yote juu ya masauti ya andiko hii tunasoma na tunafikiri hii magharibi.
Seigneur,
Bwana,
c'est plus qu'un miroir.
Hii inapita na likalashi,
C'est comme une balance.
Ni kilo pale
Nous avons été placés.
Tunapanda.
Et il se peut que l'on pesé trop trop léger.
Inawezekana tuseme Pima pima, lakini tunapatikana mpepelo sana.
Dieu,
O Bwana wa majeshi, Mungu wa Abraham, Isaac na Yakobo,
souviens-toi que nous sommes chair
kumbuka ya kwamba she tuko mili, lakini wewe uko roho, lakini ulitutembelelea mumwili.
à nous dans de Dieu.
O mwana wa Mungu, we mwokozi wa dunia,
Toi, sauveur du monde, es un souverain sacrificateur,
uko kuhani mkubwa mwaminifu,
un intercesseur auprès du Père.
Ule kunaombea, ule kunatombea kwa Baba. Njo kwa maana tunakuomba hii magharibi, Ingilia utusaidie shebote, Tuombee na damu yako
Interviens pour nous tous. Et pour nous tous. Et que ton sang puisse parler pour nous.
Iseme njuu yetu, itusemee,
Bien-aimé,
itusamee yote. Bwana, tunaamini na tunakuomba.
demandons J'ai encore une prière, ô Dieu.
Niko tena na maombi, o Mungu, unifanye nikuwe nduku wa bya kweli Njuu ya banduku yangu,
Un vrai vis-à-vis de mes frères. Fais de moi fidèle envers vis-à-vis de mes amis.
unifanye nikuwe rafiki mwema Kwa barafiki yangu.
Que ma langue soit tenue en
Bwana, lurimi yangu ikuye ikuna ikuwe ya kulichunga na roho yako, roho yangu ikuwe ni kuiyala na mapendo yako. Hii utajiri ikale mui mwili ya udongo. Bwana, beba hii mwili ya bulongo Hii kuna imari ya we Mungu.
ces trésors.
Bwana, mina kuomba njuu yangu, njuu ya banduku yangu bote, njuu ya badada yangu bote.
Demande pour moi, Bien-aimé Seigneur, pas dans une
Mupendwa wa Bwana, ushende mbali munyumba mujangwa, Ushende mbali, lakini bakia nasi, kwa maana
éloigne-toi. Le soir est venu.
Bushiku bunakaribia. O Mungu,
Parle-nous si puissamment.
Sema nasi muwezo yote.
Parole est proclamée.
Wakati ile sauti yako, ile neno lako kunahubiriwa, wakati ile neno lako kunatangaza, o matendo awe Mungu ionekane kwa uwezo wa roho yako, nju tuishi ile tulishikia.
Vivions ce que nous
Ongeza kukanisa yako uiyenge.
Fondement de la
Haleluya, pa musingi ya imani takatifu sana. Bwana, tunakusifu na tunakuabudu mujina la Yesu. Amina, amina.